Imemezwa na shetani. Anameza sauti kupitia mate yako. Anaweza akachukua mate, sema amina, akafunga sauti yako, akaizamisha kwenye chupa, sema amina. Vipo vifaa ambavyo shetani hutumia kuwameza watu. Anatumia kibuyu, sema kibuyu. Ulienda kwa mganga wa kienyeji, sema amina, akakupa kibuyu, akakwambia puliza, ukapuliza, uliacha sauti yako mle, sema amen. Uliacha nini? Sauti yako mle, sema amina. Kwa hiyo akitaka kupindisha usikilize kwenye ndoa yako, unataka mume wako akusikilize, kumbe sauti umeacha kwa mganga wa kienyeji ndani ya kibuyu. Sema leo ninapasua kibuyu kilichomeza sauti, sema amen. Shetani hutumia vibuyu kumeza watu, hutumia chupa kumeza watu. Kuna watu nafsi zao zimemezwa na chupa, sema amina. Wamemezwa ndani ya chupa, wamemezwa ndani ya vibuyu. Lakini nayo habari njema kwa ajili yako siku ya leo, kilichokumeza kitapasuka kwa jina la Yesu. Wengine wamemezwa na ilizi, ilizi iliyokumeza itapasuka kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Mwambie mwenzako, ndoa yako amuelewani na mume wako kwa sababu sauti yako imemezwa. Sema amen. Baba anaongea lugha gongana, sema amina. Mama anaongea Kihindi, chepele chepele chepele, sema amina. Na baba anaongea Kihindi, sema amina. Na mama anaongea Kichina, amuelewani. Lugha nini? Gongana. Sema lugha gongana. Sauti imemezwa. Tukipasua kibuyu kilichomeza sauti yako, kifungo kikipasuka, mnakumbatiana, mnakuwa na lugha moja na usemi moja. Maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa umoja. Wewe na mwili wako ni mwili mmoja, wewe na mmeo ni mwili mmoja, lazima muwe na lugha moja. Na kutangazia leo, sauti ya ndoa yako iliyomezwa, shetani haipasuke kwa jina la Yesu. Sema achia, sema achia, sema achia. Hivi naeleweka kweli hapa? Naeleweka kweli hapa? Kuna mtu anavuka hapa kwa jina la Yesu. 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 Sema amen. Sema amen. Mahubiri yenye mamlaka, sema amina, ya nguvu za Mungu kama haya unayapata hapa Mosimu. Piga Yesu makofi. Sema amen. Mahubiri yenye mamlaka, yenye nguvu za Mungu ya kumtoa mtu na kumrusha haraka kwenye baraka zake hapa Mosimu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema nakuja. Simama kwa miguu yako, sema nakuja. Sema nakuja. Kwenye majumba yangu nakuja. Kwenye baraka zangu nakuja. Kwenye uchumi wangu nakuja. Kwenye mafanikio yangu nakuja. Kwenye utele wangu nakuja. Kimataifa nakuja. Sema nakuja. Sema amen. Naomba uketi. Bwana asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Unapenda niseme? Sema amen. Unakumbuka yule punda alikuwa amefungwa? Sema amen. Hakuna mtu aliyempanda. Hakuna mtu aliyempanda. Yule punda ndio gari lako. Kuna gari liko mahala alijapandwa na mtu bado. Kuna nyumba iko mahala haijapandwa na mtu bado. Kuna taifa liko mahala bado mtu hajalipandia. Wewe Mungu anataka uende taifa lile, hilo ni la kwako, ile nyumba ni ya kwako. Kuna kiwanja kijapandwa na mtu bado, kuna eneo bado lijakaliwa na watu, linakungoja wewe. Yesu Kristo akatuma wanafunzi wake waende wakamfungua yule punda ambaye alikuwa amefungwa, amemezwa ili asipandwe na mtu. Nataka nikwambie hivi, kuna baraka zako zimefungwa ili wewe usizipande. Natabiri juu yako ile baraka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, kifungo kitapasuka na wewe utapanda muujiza wako, utapanda baraka zako, utapanda mema yako. Nenda kwenye baraka zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda kwenye baraka zako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako, badilika lugha yako ya kuongea.
Ukiona mtu anakuja aliyefanikiwa, eti unasema tuwapishe hao wenye hela zao. Kumbe wewe sio, wewe ni kapuku. Kumbe wewe ni mtu huna hela. Eti tuwapishe hao waliofanikiwa wenye hela zao. Sisi tunaotoka na Kristo ndio tuna hela. Sema amina. Mwambie kuanzia leo, mshike mkono, mwambie badilisha lugha yako. Mambo ya kusema sema tuwapishe wenye hela zao. Wewe kwani ni nani? Wewe unajiona panya? Wewe unajiona kunguni? Acha kujiona mboga mboga. Acha kujiona maharage. Sema amina. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema ninazo. Sema nafanikiwa. Sema ninapenya. Sema natawala. Sema namiliki. Pokea nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuachia. Safari za kufuata biashara ziwe za kwako. Naongea na mtu hapa. Wewe ambaye una kiu ndani yako ya kufuata biashara Kampala, iwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una kiu ndani yako ya kufuata biashara China, iwe kwako kwa jina la Yesu. Wewe una kiu ndani yako ya kufuata biashara Dubai, iwe kwako kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu yao kwa jina la Yesu, juu ya wanamosimu, juu ya watoto wa Mungu mahali hapa, waanze kufuata biashara nchi za nje kwa jina la Yesu, wazilete Kariakoo. Si usimame useme amina. Sema napokea. Haleluya. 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 Mwambie mwenzako, China hawajaumbiwa wengine, nimeumbiwa mimi. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Sema amen. Sema amen. Nataka watu watoke hapa wafate China mikufu. Sema mikufu. Utuuzie mkanisani tuvae. So pige makofi. Kwani kanisani eti mtumishi wa Mungu, kanisani hawavai mikufu? Hawavai dhahabu? Hawavai gold? Pigia Yesu makofi. Wanavaa, hata kwa Biblia imeandika kabisa. Sema amina. Danieli alivikwa mkufu wa dhahabu. Uongo kweli? Kwa hiyo sio dhambi kuvaa mkufu. Sema amen. Sio dhambi kuvaa cheni. Sema amen. Mtu anayelalamika lalamika kwamba kuvaa cheni ni dhambi, sijui mkufu ni dhambi, hana hela. Sema hana hela. Ana nini? Mwambie mwenzako hana poroso. Ana nini? Ana hela faranga. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu mikufu imeandikwa ndani ya Biblia. Tena walivikwa watu wakubwa mashuhuri wa Mungu. Sema amina. Waliokuwa wamejaa roho wa Bwana, wananena kwa lugha kama kina Danieli, wanaomba mara tatu kwa siku. Amen. Lakini ana mkufu wa dhahabu. Na kutabiria wewe kwa jina la Yesu. Na kutabiria wewe kwa jina la Yesu. Ninaongea na mtu hapa kwa jina la Yesu ambaye amekwama muda mrefu, aanze kuinuka tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi. Bwana asifiwe sana. Kusomea Zaburi pale. Kusomea Zaburi hapo. Kuna mtu anavuka leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anavuka leo kwa jina la Yesu. Zaburi 2:3-4 anasema hivi. Zaburi 56, sorry, Zaburi 56. Zaburi 56 mstari wa kwanza. Anasema kwamba Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea, akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Sema amen. Anasema yupo atakaye kunimeza, analeta vita juu yangu. Huyu ni mtu ndani yake yuko shetani, yuko joka. Shetani ndio mwenye asili ya kumeza watu. Akimwingia mtu, mtu anakereketwa kumeza watoto wako, kumeza biashara yako, kumeza uchumi wako. Ni mtu mwenye wivu. Anasema Mungu, ninaomba unirehemu. Anaomba rehema za Mungu ili amuhurumie. Rehema manake kuhurumiwa. Anahitaji ahurumiwe, maana yuko atakaye kummeza.
Wameapa kwamba lazima tumeze kila kitu ulicho nacho. Kila alichoapa kukumeza wewe hatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kuna wengine wameshamezwa na kuna wengine wanatafuta wamezwe. Anayekutafuta kumeza ataishia kuona kwa macho, hata meza watoto wako, hata meza ndoa yako, hata meza biashara yako, hata meza vipawa ulivyo navyo, hata meza kalama ulizonazo, hata meza matunda ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu amekujaza ndani yako. Ataishia kuona kwa macho, lakini hata kula. Mungu amekusudia kuwaangusha wanaotaka kukumeza, wanaotafuta nafsi yako wakumeze. Anasema unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Yuko adui anafanya vita na maisha yako, anafanya vita na watoto wako, anataka kumeze. Nami nasema hautamezwa, hautamezwa mama ulioko hapa, hautamezwa baba ulioko hapa, hautamezwa kijana ulioko hapa, hautamezwa kwenye maisha yako, hautamezwa.